Mimi naitwa Zainabu Salimu, balozi wa Matejobi. Kiti mjumbe kwamba aje afanyaje?
Eh.
Aje kwa ajili ya ule mwana, kwa usalama ule dada. Umenielewa? Kwa hiyo yeye na mume wake wanajuana watamalizana. Mwenyekiti akamwambia andika barua kama umesamehe, isije likatokea kitu libaya, hiyo tuambiwe ni nini? Ni sisi. Akaandika barua kwamba mimi Rehema bin fulani nimemsamehe mume wangu. Kwa hiyo yameisha. Sasa wale wana yule
Huyo aliyoandika barua ni nani hasa? Mwanamke mdogo au mkubwa?
mwanamke mkubwa, yani mwenye mume ndio alioandika barua. Na sisi katuita kwa zama usalama wa nani? Wa huyu mwanamke mdogo. Sasa kuna kosa gani?
Kwani tukio lilitokea ni tukio gani?
Tokeo lililotokea, watu wamesema yule dada anavyoongea, amepigiwa simu na majirani yuko kazini. Umenielewa? Akaambiwa kuna mwanamke analetwa hapa kila siku, tumeona leo tukwambie. Kwa hiyo ndo akawa amemwambia, wakampigia simu yule dada akaja resi. Kuja akamkuta ni mwanamke mwenzake kaka juu ya kochi. Yule mwanaume anafanya usafi. Hakuwakuta kitandani, hakuwakuta wapi. Kwa hiyo yeye katuita sisi kwa usalama wa yule dada. Sio kawaita eti kwa ajili ya nini? Ya nani? Ya kwamba amefumania sijui anataka nini?
Labda watu wanasema wewe ni mke wa kwanza na mtoto na huyu mwanamke.
Huyu ndio mwanamke wa kwanza na mtoto naye wa kwanza, huyu ni wa pili. Yule mwanamke anavyosema, yule bwana anavyosema, huyu ni mume wake, walikutana wakati akipiga tripu za Ngaramtoni. Kwa hiyo amezaa naye, yeye ndio wa kwanza kuzaa naye,
Ndo mke mkubwa huyu yuko ndani sasa hivi,
ndio mwanamke mkubwa, lakini amegeuka yeye kawa awara. Sasa utasema nini?
Huyo baada ya mke mdogo kuja yeye amesemaje?
baada ya huyu jamaa kuwa mke mkubwa.
Nani?
Mke mdogo huyo ambaye yuko naye sasa hivi anaishi naye.
Yule dada sikajieleza tu, kasema mimi nakuja kuchukua hela matumizi hapa kwa huyu mwanaume, aelekea huyu mwanaume naye ndio hivyo, labda alikuwa ana nani, huwezi juu.
Mke wake sasa yeye amesemaje huyo mke?
Mke kasamee, ye kaandika barua jamani, kaulizwa na mwenyekiti, je, haya kuna nini? Wewe unachotegemea ni nini? Akasema mimi nilipigiwa simu na majirani.
Mbona tunaona majirani hapa wamecharuka wanasema waondoke.
Nani? Tu huyo mwana amesema hivi, yule bwana amesema alikuwa anafanya usafi uvunguni. Watajua sasa wenyewe kama mwenye mali karizika, utasema nini?
Mbona wananchi tunaona sasa hapa wamecharuka hawataki kuondoka.
Wananchi wamecharuka tu kivyao, wanamtaka yule dada wamfanye nini sasa dada wa watu? Sasa wakimuona ili wafanye nini?
Labda huyu dada anaishi hapa, anaishi mtaa huyu hapa.
Nani? Anaishi Ngaramtoni.
Wamekuja huku Matejo.
Amepigiwa simu na huyu bwana alioza naye. Sema mwanaume ndo mbaya kwa sababu angemfahamisha huyu mwanamke mdogo aliomuoa. Yeye ndo mbaya, tumemwambia wewe ndo mwenye kosa. Manake huyu usingemleta hapa kwanza. Na yule mwanamke hajui kama huyu. Waache hizo tabia. Waache hizo tabia. Kama ana mke mwingine asimlete mwanamke aliozaa naye, amfahamishe yule au afikishiane sehemu nyingine wakapeane matumizi. Maanake yule dada anadai ameleta, amekuja kuchukua matumizi.
Kama we mama na una watoto, yule mwanamke wa pili aliyokuja akasema amesamehe, umeamini kweli amesamehe au kama
Amesamee manake kaandika na barua. Sawa, tumemwambia andike barua kitakachotokea nyuma yeye na mume wake labda wakosane au wapigane. Sisi tuna kithibitisho.
labda amesema atarudi kuishi hapa na mume wake,
Amesema hivi yule mwanamke anaishia zake, anakaa Ngaramtoni.
kwa hiyo atarudi kuishi hapa na mwanamke.
Huyu anaishi na mke wake hapa kama kawaida, mke mdogo.
Huyo mke atarudi mke mdogo hapa.
Wote wanaishi kama kawaida. Kama kaandika barua kusamee, sina maana kamsamee.